Bwana mzee wa kuwasanua kama kawaida. Leo nawapeni tiba ya macho. Nisikilizeni, usiipuuze kwa sababu nyie mshazoea mpaka mtu aje kavaa suti ndo muamini, lakini hao wavaa suti ndo wameifanya miili yenu kama biashara. Bwana nisikilize. Tiba ya macho iko kwenye jua. Tiba ya macho iko kwenye hili jua ambalo unaliona wewe, kwa sababu ndani ya jua ndo kuna nishati ya uhai. Jua lina nishati ya uhai, ndio maana unaiona mimea ina survive kwa sababu ya jua. Unaiona mijusi inatoka ndani ya maji ije iote jua. Unawaona kenge, unaona mamba wanatoka ndani ya maji ili waje waote jua, kwa sababu wanajua siri ya jua. Sasa wewe nisikilize, ukienda hospitali utapewa miwani kukinga nishati ya jua isiingie kwenye macho. Biashara hizo, ili mradi kesho macho yaharibike urudi tena. Sasa nisikilize vizuri, sawa? Ili kutibu hayo macho yako, kutibu hilo jicho lako ambalo pengine kuna mtoto wa jicho, fanya kitu kimoja ili ujitibu, kwa sababu hao wavaa suti wanawapeni miwani ili kuharibu, ili kuendeleza mzunguko wa biashara. Waendelee kupiga hela kupitia afya zenu, waendelee kupiga hela kupitia macho yenu. Nisikilize vizuri ili uyatibu hayo macho yako, achana na wavaa suti. Nisikilize vizuri, kuna jua la asubuhi na jua la jioni. Sasa hakikisha jua lolote lile kati ya asubuhi au jioni, kabla jua halijawa kali, hakikisha hilo jua unalitazama. Unalitazama kwenye wiki ya kwanza litazame katika sekunde 30. Wiki ya pili utaendelea hivyo hivyo, utazoea mpaka itafikia stage utakuwa unalitazama jua hata kwa dakika 10. Sijui tunaelewana? Ndani ya jua kuna nishati ya uhai. Litazame jua, usiliogope. Ukizoea kutazama jua, yani sio kwamba utatibu macho tu, kuna nishati nyingi sana ambazo unazivuna kwenye jua, lakini hizi siri huwezi ukaambiwa. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo miwani yako utatupa. Kama una mtoto wa jicho ataisha kabisa kupitia kulitazama jua. Kwenye wiki ya kwanza hakikisha tu kwamba unalitazama ndani ya muda mfupi. Hivyo kadri ambavyo unaendelea kulitazama ndio utazidi kuzoea na zaidi na zaidi, itafikia stage mpaka ulitazame kwa dakika 10 bila kupepesa macho, kwa sababu ndani ya jua ndo kuna energy nyingi ambazo zinatibu mwili wako. Ndani ya jua kuna energy nyingi sana ambazo unazihitaji ili kuendeleza uhai wako. Lakini wavaa suti, ukienda kwa wavaa suti na matatizo ya macho, watakupatia miwani ili uendelee kuwa victim, ili uendelee kuwa wateja wao, wakupige hela kupitia afya yako. Siku hizi mitaani kuna hospitali vingi ambavyo vinatibu macho, yaani biashara tu. Miili yenu imegeuzwa kuwa biashara. Hauwezi ukaambiwa ukweli. Sijui tunaelewana? Au wavaa suti ni matapeli, au wavaa suti wanataka kupiga hela kuhusu afya zenu. Jua ndo kila kitu, lakini wewe ukienda unapewa miwani, miwani inaharibu. Ndio maana unaona watu ambao ukienda hospitali tatizo la macho ukaanza kutumia miwani, ndio tatizo linaongezeka. E bwana, sikiliza, tumia jua kutibu macho yako, litazame jua bila kuliogopa. Lakini kitu kimoja ambacho nakupa angalizo, ukiona litazama jua hakikisha chini umeikanyaga ardhi, kwa sababu unapotazama jua ina maana kwamba una absorb energy, unafyonza energy ya jua. Ina maana kwamba kutakuwa na bad energy na good energy. Zile bad energy zita flow kwenda kwenye ardhi, kwa sababu miguu yetu ni kama earth wire. Kwa hiyo kama kutakuwa na bad energy ambazo zimezidi zita flow kwenda chini. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo hakikisha ukiwa unalitazama jua uwe umekanyaga ardhi. Sijui tunaelewana? Utaniamini au utaendelea kuamini wavasuti wanaopiga pesa kupitia afya zako? Wavasuti hawafai, hao wazungu hawafai, wanaleta vitu ili mradi waendelee mzunguko wa pesa uwe mwingi kupitia biashara zao. Wanakuletea miwani, wanakuletea nini. Mmeshazoea wavasuti, basi kama utaendelea kuwaamini wavasuti, endelea kuamini. Kama utaniamini mimi basi, lakini mimi natetea afya yako.